Waswahili wanasema kwamba ndege wafananao siku zote huruka pamoja. Sasa tunafahamu kwamba Kajala Masanja pamoja na Harmonize ni walikuwa ni mtu na mpenzi wake hapo way back. Hapa katikati kuna mbinga zilitokea, wawili hao wakaweza kuseparate, kila mtu akaendelea na shughuli zake. Tuliziona hizi mambo zilienda viral sana, mambo yakawa ni mengi, maneno yalizungumzwa vitu vingi sana. Lakini baadaye tukamwona kijana kutokea kule Chitoholi anayejulikana kwa jina la Harmonize akarudi tena na kuhitaji msamaha kwa mwanadada huyu anayejulikana kwa jina la Kajala Masanja. Na Harmonize aliomba msamaha mwingi sana kwa Kajala Masanja, lakini ilifikia hatua mpaka kuweka mabango barabarani, akaona haitosha, akaamua kununua Range Rover Discover mbili kwa ajili tu ya baby mama wake ili aweze kumuomba msamaha na mbinge zingine ziendelee. Watu wakawa wanasema kwamba Kajala hawezi kutomsamehe Harmonize kwa kitu ambavyo Harmonize anavifanya. Hizi mambo tulizisikia, lakini kuna wengine walisema kwamba wawili hawa hawawezi kurudiana kutokana na kitu ambacho Harmonize alikifanya hapo way back. So sasa hivi yalopita ameshakuwa TBT na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Sasa unaambia kuna video clip ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Harmonize pamoja na Kajala Masanja wakiwa zao gym wawili hawa. Tunafahamu kwamba sasa hivi penzi limerudi upya, ila wao wenyewe bado hawajathibitisha, ila kuna vimomenti fulani vitu tulikuwa tunaviona, viishara fulani vya wao wenyewe walikuwa wanatuonesha kwamba tayari wawili wao wameweza kurudiana. Sasa leo kuna video clip ambayo ina trend sana huko kwenye mitandao ya kijamii na mimi niliweza kutumiwa ila sijajua ni nani ambaye aliiposti kati ya Kajala ama Harmonize aliiposti hii video, ila imetrend sana hii video ikiwaonesha wawili hawa Harmonize pamoja na bidada Kajala wakiwa zao gym tena wakiwa katika zile nguo za kimazoezi. Na kama unavyoona hii video hapo inapo play kwenye screen yako, unamuona Harmonize akiwa anakata tumbo, lakini Kajala yeye ndo yuko mbele akiwa amesimama. Kwa hiyo Harmonize ana kipimo cha Kajala kile ndo anatumia kuvusha hiyo miguu yake kwa ajili ya kukata tumbo. So hayo ndio yanaendelea sasa hivi kuhusiana na Kajala Masanja pamoja na kijana kutokea kule Chitoholi. Baada ya mengi sana kusemeka, baada ya watu wengi kuzungumza vitu vingi, sasa wao wenyewe bwana wameamua kuyaweka mambo hadharani, wameamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Sasa atakayekula ale, asiyekula basi aache endelee tu na mbinge zingine. Hayo ndio yanaendelea sasa hivi kati ya Kajala Masanja mtoto wa Kisukuma pamoja na kijana kutokea kule Chitoholi mtoto wa Kimakonde Harmonize, CEO kutokea pale Konde Gang, akiwa na meneja wake kama yeye mwenyewe anavyosema kwamba tayari kuna kipati ambacho amempatia Kajala Masanja katika ofisi pale. Amekuwa ni moja ya mameneja wake ambao watakuwa wanasimamia kazi zake kwa namna moja ama nyingine. Hebu tuitazame hiyo video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha kijana Harmonize akiwa pamoja na baby mama wake wa hivi sasa anajulikana kwa jina la Kajala Masanja, walipokuwa zao gym wanaendelea kukata wese ama kutanua vifua. Hawa hapa. Sasa hao ndo Harmonize pamoja na Kajala Masanja, na Waswahili wanakuambia kwamba lisemwalo lipo na kama alipo basi liko njiani, la jongea laja taratibu. Kwa hiyo haya yale ambayo yalikuwa yanasemekana kwamba Kajala Masanja tayari amerudiana na Harmonize, leo tumeweza kuthibitisha na tunawaona wawili hawa wakiwa pamoja. Na kama unavyoona Harmonize sasa hivi amekuwa ni mtu mwenye furaha, kwa sababu hapo awali alikuwa anasema kwamba Kajala ndo furaha yake, Kajala ndiyo pumzi yake, Kajala ndo usingizi wake. Kwa hiyo sasa hivi kijana anaonekana kwamba ana enjoy sana katika penzi la Kajala Masanja, na hatufahamu kwamba Kajala amempatia nini Harmonize, kwa sababu sio kwa mapenzi haya ambayo Harmonize ameamua kuganda Kwa bidada huyu. Tunafahamu kwamba Harmonize aliweza kumuoa Sara, bidada wa Kifaransa yule, lakini mwisho wa siku hajaweza kumkumbuka kabisa, akaamua kuondoka na bidada mwingine ambaye anaitwa Brianna, lakini the end of the day Brianna hakudumu sana naye, wakaachana. Lakini nini ambacho anacho Kajala cha kitofauti baada ya kupita hawa watu wawili, yani kati ya Brianna, Sara na dada yetu ambaye alikuwepo naye the first time Wolper? Nini ambacho kilisababisha asirudi huko na nini ambacho kimesababisha hivi sasa kuganda kwa Kajala Masanja? Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, kama una lolote la kuniambia, hebu dondosha comment yako kupitia YouTube yetu channel, lakini pia usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name, ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini mkali ambaye huwa anakuletea zile update zote ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Mswahili, ukiniita Mswazi inakuwa vyedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow ili mradi mambo mengine yaende kama yalivyoada. Hawa ndo Kajala na Masanja, huyo ndo Kajala na Harmonize. Una lipi la kuniambia? Dondosha comment yako. Good day.